Kwa hiyo fundi umeshatengeneza mpaka mangapi madawati hapa?
Yaani hapa tuna 25 nafikiri mpaka jioni tutafikisha 30 na kitu.
Mpaka jioni itakuwa 30.
30 na
Na hela umeshapata.
hela imesha.
Una shida. Na una vijana wa kutosha wa kuhakikisha unafanya kazi mpaka wakati mwafaka.
Hawana changamoto.
Hakuna changamoto yoyote.
Changamoto labda umeme.
Umeme ukikatika ndio shida.
Katika tunapata shida kidogo. Piga kazi na mbao.
Unatoa wito gani kwa TANESCO? Unatoa wito gani kwa TANESCO?
Nguzo zinaangua kila siku.
Sawa sawa. Na hapo wanaochonga madawati ni vijiji gani?
Hapa kuna Minyenye, kuna Nduwira, kuna Mwakilenje na wapi hapo? Pambaa. Pambaa, sio Singiti Pambaa.
Pamba.
Sema Singiti hiyo nyingine.
Sawa sawa. Mwenyekiti wa Minyenye, habari yako?
Mimi katika upande wangu wa Minyenye nimewakilisha 500,000 sawa na madawati 10. Sasa hivi bado ninapambana nao ili nikusanye ili nitatua ili madawati yaendelee kutengenezwa kwa wingi.
Sawa sawa. Na mnadaiwa madawati mangapi mtendaji?
27.
Madawati 27. Kwa hiyo mpaka sasa ni madawati 27. Kwa hiyo kijiji kizima mnadaiwa madawati 50.
50.
Lakini mwisho madawati 20 mlionayo sasa hivi
23.
kazi nzuri, endeleeni kufanya kazi.
Sawa, tunashukuru.
Hapa tuanze kituo hiki. Bibi ongea, pambana kazi. Jabari, kama unaweza kumuuliza fundi.
Yeba. Umesikia? Wewe niotee moja nakaa kwenye jiwe pale unanirushia WhatsApp baadaye.
Fundi mjo. Hapa wewe unachonga madawati ya kijiji gani?
Anakuambiaje sasa?
Ya mjini.
Lakini si ameshakubali kusubiri.
Mpaka sasa wamechonga madawati 10. Na wanategemea kuchonga madawati mangapi?
Hebu niambie mimi nakosa gani sasa ili
Madawati 20. Nategemea kuchonga madawati 20. Eti mtendaji, hapa mnachonga madawati 20 tu.
Huwezi kukunani, lazima
Asante mheshimiwa.
wawasikie kwa sababu gani?
Kwa kweli tunatakiwa tuchonge madawati 50, ila kwa awamu hii ya kwanza baada ya kutoa uhabarisho kwa wananchi wameitikia wito, tumeanza, ila tuna matumaini ndani ya wiki hii inayokuja hii tutakamilisha madawati yote 50.
Huwezi kumsikia yani. Hata kama ingekuwa ni mimi. Hebu ngoja nakupigia. Muda sio mrefu.
Sawa sawa.
Na kutokana na mwitikio wa wananchi tutayakamilisha.
Sasa mimi nataka hapa hela mnazo mfukoni. Msiache hapa, toeni hela hapa fundi aendelee na kazi. Toeni hela fundi aendelee na kazi kwa sababu watoto wanakaa chini. Hilo hatuna uzembe. Na nyinyi nitakiwa kwanza nikupongeze, wewe ni kaimu alafu unafanya kazi nzuri. Sasa hebu hakikisha unatoa hela kazi iendelee hapa.
Asante. Kwa sababu bado tuna kazi kubwa inayoendelea mbele, tuendelee kumpa angalau kidogo, angalau sasa za madawati 5, angalau basi shughuli iendelee isikwame.
Mpe za madawati. Safi sana. Kwa sababu hapa tunafanya kazi. Yaani tunafanya kazi ili watu waone.
Bila kufanya kazi si lazima zionekane. Sipoonekana watu hawezi kutuelewa.
Sawa sawa, Mheshimiwa Diwani.
Kwa hiyo niwapongeze wajumbe wa Mtinko na endeleeni, ongezeni juhudi. Kwa hiyo mpaka sasa mna dawati 15. Natakiwa muongeze juhudi na mnadaiwa madawati mengine 35. Kwa hiyo wiki hii lazima madawati haya yakamilike. Wiki hii mhakikishe yanakamilika. Na nitoe wito kwa wananchi, toeni michango, vitu vinaonekana.
Wiki ijayo.
Vitu vinaonekana kwa wananchi. Wewe mvione kwa macho na wanafunzi waendelee kusoma, tuhakikishe tunapata wataalamu kweli. Mzee wangu ukipiga kidogo unachangia dawati.
Sogeza sana, sogeza.
Hapa namkabidhi 300,000.
Sawa sawa. Laki madawati 6.
300,000. Madawati 6.
Kwa amekabidhi moja kwa moja kwa madawati 6 yameongezeka na ilikuwa madawati 16.
Yamefikia 16.
Kwa hiyo wewe hakikisha unapambana, chonga madawati yote 50. Wewe hata kama hauna hela 50 hapa, hakikisha madawati yamejaa. Haya daiwi haya, lakini mengine ambayo tunaendelea kuchanga, hakikisheni mnachanga hela, mnaleta hapa, mnatengeneza.
Achonga.
Lakini fundi hakikisha anatengeneza madawati.
Yule anachomelea samani mimi nipige nipate.
Safi, kwema? Kwema kabisa, niambie. Salama kabisa. Leta habari. Sawa sawa. Si amehama amekuja mwingine.